Let's pray. Mungu Baba wetu, ni asanti kwa sababu ya nafasi hii, ni asanti kwa sababu ya neema, ni asanti kwa sababu ya uhai tulio nao. Tunakushujudu, tunakuinua jinsi ulivyo mwema kwetu. Kwa kweli hatuna maneno ya kutosha vile ambavyo umetufanyia. Kila mmoja wetu umetuamsha, umetupa uhai, ni kwa ajili ya mapenzi yako. Hatuko duniani hii kwa ajili yetu, lakini kwa kutukuza jina lako. Tuongoze, tujalie. Sasa wakati huu tunafungua nyoyo zetu kwako ili neema zako iweze kuandamana pamoja nasi. Wewe ni Mungu jana, wewe ni Mungu leo, wewe utakuwa ni Mungu kila wakati, kwa sababu neema zako na wema wako ni mwingi kwetu sisi wanadamu. Ni asante kwa sababu ya nafasi hii, kwa sababu tunajua kwamba mbele zako katika neema zako wema wako unadhihirika. Wewe umesujudika, ukuu wako ni mwingi, uliumba mbingu na nchi na ukaifanya iwe kwa sababu ya neno lako. Neno hili ndilo tunalihitaji katika mioyo yetu, ili mambo yanayohitajika kufanyika na yawe kwa ajili ya mapenzi yako. Asante kwa sababu ya ukuu wako, vile ulivyo mwema kwetu kwa wakati, kila wakati. Tunakushukuru na kuinua jina lako jinsi ulivyo mwema kwetu. Asante kwa sababu umetuleta pamoja kusanyiko hili ili tuweze kuinua jina lako na kusema kweli, bila wewe hatuwezi tukapiga hatua hata moja, ni kwa ajili ya nguvu zetu. Wewe ni Mungu pamoja nasi. Twaja mbele zako nyakati hizi Bwana, sio vile tulivyo wema, sio vile tumetenda yale yanayokuwa ni ya haki, lakini kwa sababu unatupenda. Twaja mbele zako nyakati hizi tukikuomba kwamba utusamehe makosa yetu. Tumekosa katika kufikiria, kujipenda na kujiona, lakini twaja mbele zako tukitubu dhambi zetu. Kuna maneno ambayo tumetumia kwa wengine, kuna maneno ambayo yametumiwa kwetu, yale ambayo hayana maana. Tunakuomba kwamba tumefungua nyoyo zetu mbele zako ili uweze kutuokoa, ili uweze kutusamehe, kwa sababu wewe ndio uliye na uwezo wa kutoka katika hali moja na pia kutusimamisha katika neema hii. Vile vile Bwana, tumefanya mengine ambayo hayastahili. Tumewaudhi wengine na pia tumehusika katika mambo ambayo sio ya maana. Mahali ambapo tumehusika katika njia ambayo sio ya kupendeza, wakati huu wakati wetu kwako kwamba utusamehe. Tunatubu kila dhambi zetu ili tuweze kuwa na huisho ya moyo, tukikutazamia yote katika wema wako. Tusamehe, tunakuomba kila mmoja wetu katika njia zako, kwa sababu tunajua wewe ni Mungu mwingi wa rehema. Baada ya kutusamehe, tutakuwa huru kuyatenda yale yaliyo ni ya haki. Wewe ni Mungu pamoja nasi. Tunaendelea kukusifu kwa sababu wewe ndiye uliye mkuu kutokana na mambo yote. Wewe ni Mungu pamoja na watu wako. Ni asante kwa sababu ya mengi ambayo umetufanyia. Kila mmoja wetu ana haki ya kusimama mbele zako na kusema kweli katika uzima wa mwili, uhai na kila mambo ambayo umetutunikia. Wengine wana shukrani nyingi siku ya leo kwa sababu umewapa familia, umewapa watoto. Wengine wana furaha wakati huu kwa sababu umewapa ujira wa kufanyia kazi. Ni asante kwa sababu sio tu kwa kujitahidi, lakini ni wema wako mwingi. Wengine wanatoa shukrani kwa sababu kuna mambo walikuwa wanatarajia katika maisha, na mengi ya hayo yamefanyika. Kuna wao wamebahatika katika njia moja na nyingine, na ndio wamekuja katika kikao hiki ili waweze kukushukuru na kukuinua kwa sababu ya vile ambavyo umewatendea. Tunatoa shukrani nyingi kwa mambo mengi, kwa sababu kila mmoja wetu tuna haki ya kusema kweli, umetutoa katika hali moja na umetuelekeza katika hali nyingine. Tuna shukrani nyingi moyoni mwetu. Ni asanti kwa sababu ya shule zetu, ni asanti kwa sababu ya hospitali yetu, ni asanti kwa sababu ya taasisi zote ambazo zinafanya kazi ili watu wetu waweze kuinuliwa kwa njia moja na nyingine. Tunatoa shukrani kwa sababu mahali tumefika pia katika nchi hii. Ni asanti kwa sababu Kwa kweli tumekuwa na mambo mengi, mengine hayana njia, lakini wewe ndiye njia, wewe ndiye haki, na yasiyojulikana wewe unaelewa. Ndiposa twajitahidi kuinua na kukushukuru kwa sababu mahali tumefika, tukiangalia nyuma tunasema kweli wewe ni Ebeneza kwetu. Tunaombea serikali yetu, endelea na kuiongoza, wajulishe wote wanaohudumu katika serikali hii, wao sio wakubwa, wao ni watumishi. Wajulishe kwamba umewaita katika mwito huu wa kutumika, ndiposa waifanye kazi ambayo umewaitia kuitekeleza. Ndio wasionekane wakubwa, wasionekane wenye mwanya mnene kuliko wengine, lakini wao tu ni kuhudumu. Tumkabidhi president wetu mikononi mwako, muongoze, mjalie wakati huu mgumu wa kutoa mawazo, wa kuelekeza nchi hii. Tunajua sio kazi ati ni kazi ya rahisi, lakini kwa sababu kama vile ulivyomwelekeza Solomoni, Suleimani, ukampa hekima, nayo hiyo hekima ikafanya mengi mpaka akajulikana kote, na Waisraeli wakaweza kuwa na wakati wa kufurahia. Tunaombea cabinet ambao wamechagua na wengine watajiongeza. Tunaombea watumishi wote wa serikali, wahudumu wote katika nyanja zote. Ombi letu kwao ni kwamba wajue wao ni watumishi, na wakijua wao ni watumishi watatumika kama vile inavyostahili. Tunaombea watoto wetu, vijana wetu wote, ili wakitoa maamuzi, wakitoa changamoto walizo nazo, wazikabidhi mikononi mwako, kwa sababu wewe ndio unaweza, wengine hawawezi. Hatutasaidiwa na kila kitu, lakini ni wema wako. Tuongoze na utujalie, ndio tunakuomba wema wako ukiwa pamoja nasi. Hekima ndio kitu cha maana sana katika familia, kanisani, pahali popote pale. Hekima ni kitu cha maana, ili tutoe hekima inayostahili na mambo yaweze kuendelea mbele. Ni asante kwa sababu tunajua kwamba kuna wengi ambao wanapitia hali ngumu sana katika maisha haya. Wewe umefunguliwa katika mioyo yetu, unafunguka, unajua yote ambayo tunayapitia. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu mambo yote yanafanyika ni kadri na mapenzi yako. Mengine ni magumu, mengine ni ya kujuta, lakini tunajua kwamba sisi tegemeo letu ni kwako, ewe Mwenyezi Mungu unayeishi sasa na hata kuendelea. Ni asante kwa sababu ya neema hizi. Ni asante kwa sababu tunatoa shukrani kwa yote, kwa hata ikiwa ni mahali ngumu. Walio wagonjwa tuwakabidhi mikononi mwako Bwana. Wainulie mkono wako wa uponyaji na waweze kutembea kama vile inavyostahili. Ni asante, tunajua kwamba utasikia dua letu na utawatoa katika vitanda waweze kutekeleza wajibu wako kama inavyostahili. Tunajua wengi ambao nao pia wanatafuta ajira, hawana namna, lakini wewe umesema ndiye njia, ndiye uwezo na kila kitu kinatoka kwako. Wanadamu hawawezi kutoa suluhu, lakini suluhu letu ni kutoka kwako. Walio na majaribu ya afya, walio na majaribu ya mambo mengi, Bwana tunawakabidhi mikononi mwako. Kuna sauti ambayo haisikiki, kuna sauti ambayo haiwezi ikaeleweka, lakini tukija hapa mbele zako tunakwambia yote kwa sababu unasikia. Hata kabla tujasema unaelewa. Ndio tumefungua nyoyo zetu kwako niweze kutusikia. Hatuna mwingine, hatuna uwezo mwingine, hatuna nguvu zetu wenyewe. Nguvu zetu ni kwako. Imani yetu ni kubwa kwako, sababu wewe ndiye mwelekezi ambao unaelekeza na watu wanapata nafuu. Vile vile ulivyoelekeza na Waisraeli wakiwa katika hali ngumu katika nchi ya utumwa, ukawatoa pale kwa ajili ya mapenzi yako. Nasi pia katika hali tulio nayo kifamilia, katika hali tulio nayo kanisani, katika hali tulio nayo nchini, hali zote twazikabidhi mikononi. Hakuna hali ngumu mbele zako. Ndio tunajikabidhi mikononi mwako, utuongoze, utuelekeze, na kwa kweli vijana wetu waelekeze, wazee wetu waelekeze, wamama wetu waelekeze, watoto, kila mmoja utuelekeze. Ndio hao vijana wanaochoma mashule na nini waelekeze katika njia za haki, kuwajulisha kwamba hayo matendo hayana maana na hayana suluhu. Tusaidie, tunakuomba. Tukiwa mbele zako tunakunongonezea mambo yote, kwa sababu tunajua unasikia, unaelewa.
Wengine hawatuelewi, hali inakuwa ngumu, inakuwa hatujui tufanye nini, lakini kwa sababu ya neema zako twaja mbele zako asubuhi hii njema, tukuambia tusikie. Sikia dua letu, tutoe majonzi ya hasira, tutoe majonzi ya uongo, tutoe kila hali ili tuweze kukufurahia na kutembea katika njia za haki. Sisi ni wanadamu, hatuna uwezo kila wakati, lakini wewe ni Mungu ndiye unatuelekeza. Twaja mbele zako, tunakulilia kila mmoja wetu aliye hapa na wengine ambao wako mbali, wajulishe kwamba ni katika hii hali ya uwepo wako mambo yote yanakuwa sawa. Tusaidie kukutegemea, tusaidie kukuona, na every of our burden we want to commit it to your able hands. We have come before you, dear Lord, with open hearts, with true faith, and earnestly from our hearts. We are crying for this country. We are crying for our families. Our young people are in drugs. They're in other different medications that do not fit. Our mothers are crying. Our fathers are no better. We only come before thee because we know you are God of all times, God of all situations, God of every power, and all source of energy comes from you. You are God omnipresent. You know, you are there every time. In our lowest moment, you are there. There's no time you are absent. That's why we come with faith, true faith, to call you, because you are ever present. You are God omniscience. You know why things happen, for what reasons they do. You are God omniscience. Your knowledge is beyond our understanding. That's why we have come today to let and to open our hearts to you, to let you know that you are our God. We are your people. You are God omnipotent, all powerful. You can change things. You can transform in your own way. We subdue to your authority. Dear Lord, that's why we have met today, to give our petitions to you. Each one of us here, we are telling you the concerns of our hearts, the concerns, the social concerns, the moral concerns, the financial concerns, spiritual concerns. Hear them individually. We have a lack, and you are God of abundance. Speak to our hearts. In whatever language we tell you about it, you know how to respond to us. We have responded in different times and ways. Respond to us. Hear your people, they are crying. Listen to us. Oh, dear Lord, our Father, we thank you for all those good things. We thank you for all the benefits that we have received from you. And we have no equal words to express our joy. We have come to worship you and to respond to your goodness, to respond to your kindness, to respond to your mercies and your redemptive acts. Hatuna budi kukushukuru na kukuinua. We give ourselves to you. We pray for the church. You have called it through redemption to demonstrate your goodness, to demonstrate your love. We are the means of your grace. We pray for all the ministers. We pray for everybody who is concerned, and we ask of your grace upon each one of them, and more of it wisdom that controls everything else. We once again bring up all our petitions to you. This country belongs to you. We belong to you. Give the right guide. Give the right direction. Because we know when the government flourish, we all flourish. We commit every part of this service into your able hands. As we sing, as we praise, as we do all other things that are important. Everything that we do, our chief end is to glorify your holy name. That's why we have come today to shout that you are our God and to confirm you are with us and to believe everything else will be possible. Be with us as we proceed with the service. Every item that we participate in, We want to do it not for our own sake, but for your service. Redeem our hearts, redeem our part of our minds. And as you talk to us through your word, encourage us, comfort us through your servant. We want to hear your oracles, we want to hear your voice, because other voices are disturbing. But your voice is a correcting voice. It is a transformative voice. We are ready to hear from you. This is our prayer of faith, knowing that everything else happened by your grace. This is our prayer of faith in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Our Father,
Who art in heaven,
hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not to temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Thank you very much. Hatutaketi. Tutawekewa wimbo namba 16. Na wimbo namba 16. After these words tuta imba wimbo huo. When we started 32 years ago, we were led by the words that are in Joshua chapter 1 and verse 6 that says, I'll be with you always, and I will never leave you nor forsake you. Today we are saying 1 Samuel chapter 7 and verse 12. Then Samuel took a stone and set it up between Mizpah and Shen. He named it Ebenezer, saying, Thus far the Lord